Moto unaendelea kuwaka, lakini tunashukuru Mungu kuna baadhi ya kipande tumepambana nacho ambacho kilikuwa kimeshika, tumeshapambana nacho ili usiendelee kushika upande wa pili, lakini tunaendelea nao kupambana nao kwa kushirikiana na wenzetu. Tuna watu wa Mount Meru kama unavyoona, serikali imetuletea boza ili kwa ajili ya kuongeza nguvu. Taarifa nyingine nzuri zaidi tutatoa baada ya tukio kukamilika.
Na mpaka sasa hivi mnahisi chanzo ni nini?
Chanzo hatuwezi kufahamu kwa haraka haraka kwa sababu ndio kwanza tunapambana, ina maana baada ya tukio kuisha ndio tutajua chanzo cha tukio ni nini. Kwa sasa hatuwezi kujua haraka. Kama unavyoona watu wamejaa, huwezi kusema saa hizi unafanya uchunguzi wa tukio.
Na tahadhari ziweze kuchukuliwa. Hili hatuwezi kulisemea sana matukio yanapotokea, kwa sababu tunachukulia kama ni ajali. Kila eneo linatokea kulingana na changamoto zake.
Sasa hivi. Lakini nitangulize shukrani kwa upande wa serikali, nitangulize shukrani kwa upande wa zimamoto, kwa kweli wamejitahidi sana. Ila tatizo ni moja, haya magari ya zimamoto matenki yao ni machache kwa kweli, ndio maana wanaenda wanarudia, wanaenda wanarudia. Na hatimaye ingekuwa tuna magari mazuri na makubwa yenye kuwa na maji mengi, tungeweza kuzima moto kwa muda mrefu. Lakini ifike sasa, soko letu hili ni la kizamani. Soko historia lilikuwa la magunia, lakini baadaye tukaliboresha boresha kidogo. Sasa hivi inawezekana kabisa soko likajengwa kisasa. Waandishi wa habari mtaangalia nyewe wenyewe kwa nyuma kule, ingekuwa kama soko limejengwa kisasa, gari linaweza kupita kule na kuuzima moto, lakini gari haliwezi kupita kule kwa sababu miundombinu ya soko sio rafiki.
Soko la Singida mjini kama hivyo. Inasemekana ni shoti, sijui imesababisha hapo maduka ya chini hapo upande wa soko la kuku hapo chini hapo barabara ya Lumumba hapo. Shoti imetokea ndo kama hivyo. Uokoaji unaendelea mpaka hivi sasa tunavyoongea. Moto ni mkubwa, gari za fire za kutosha.